Wakati mwingine maisha huwa yanaibua tafsiri nyingi. Wapo wanaodiriki kusema maisha ni mtihani, lakini kwa mnyama huyu hatujui nini kimemsibu. Pengine ni sehemu tu ya mitihani hiyo. Ni kweli anaonekana kama mwenye mawazo na matatizo mengi yanayomkabili. Wakati ukitafakari kilichomsibu mnyama huyo, hebu yatazame maisha ya Bi Edna, mama mwenye watoto 7 ambaye hajawahi kutamani usiku uingie kwa kuwa hana mahali kwa kuweka hata ubavu wake yeye pamoja na wanawe. Katikati ya jiji la Dar es Salaam, majira ya saa 7 za usiku, mama huyu na watoto wake wanajitafutia mahali pa kujihifadhi.
Nalala bila kusinzia kwa sababu nazifikiria wanaweza wakaniibia watoto au wakatukuta hapo wakafanya nini, wakatuua kwa ajili tunalala nje.
Mchana pia ni heka heka za kusaka riziki kwa mama huyu ili watoto wake wapate chakula.
Maisha yangu, mtu akinisaidia 1000 watoto wanakula andazi tu, nisipozipata wanalala njaa, wanashinda njaa.
Ni mtihani mgumu anaopitia mama huyu na familia yake, lakini ilikuwaje hadi akafika Dar es Salaam?
Mimi nilikuwa nimekuja kuuguza mtoto wangu, sasa nimeona amepona, wakaniruhusu mimi nikafanya nini? Nikaona nije huku niombe msaada wa kurudi nyumbani, mkoa wa Kagera, wilaya Karagwe.
Licha ya changamoto anayoipitia Edna, ana idadi kubwa ya watoto ambao amewapata katika mazingira yenye historia ndefu. Usikose Clouds Habari hapo kesho kwa mwendelezo wa taarifa hii.
Ndugu wamenitenga, maadui wamenizunguka, machozi yananitoka, hakuna wa kunifuta.